Okay, hata pia mimi niko poa tu kabisa, kazi inanipeleka vizuri, but niko na sababu yenye imefanya nikakupigia. Yeah, niko na sababu yenye imefanya nikakupigia simu.
Na pia uhakikishe ng'ang'ana pia uweze kufika, si pesa pekee yake, pia wewe mwenyewe tunataka ukuwe umefika hapa, kwa sababu ni babako huyu.
Ah, kaniambia kata simu. Kanipigia mwenyewe.
Yeah, niko free, unaweza niambia?
Wangu. Nimetoka mashambani ili kuja kutafutia wadogo zangu. Mbona nayapitia haya, teseka mali nili.
Binadamu najua upendi love, unapenda vitu fine na mado. Chobolio chobolio chobolio.
Hello. Hey, habari yako? Ah, mi niko poa, niko poa kabisa.
Mtang'ang'ana tu mpaka mtakuwa. Joy, mama yako apende asipende, atatuma pesa. Na niende kwa sababu yenu, mpate vile mnajisaidia.
Wacha niulize, nitauliza boss wangu kama atakubali kunilipia flight nitakuja, but ikikuwa ngumu itabidi tu nikose kukuja.
Hali ya maisha yangu imekuwa ni matatizo sasa, shida chungu mzima.
Nitamwelezea venye umesema. Umesema nimwambie ya kwamba wewe ni mgonjwa, uko hospitali na unahitaji pesa ya matibabu. Pia watoto wamebaki nyumbani, hawana chakula, wako hivyo hivyo.
Pole, ni sawa, ya nitakuwekea. 5K. Sawa, nitakuwekea. Eh, nakuwekea leo jioni.
Hiyo imefanyika lini? Kai Mungu wangu.
Eh, halafu naongea tu hivyo vibaya. Akina venye unajua tu vizuri ndo nimemaliza huku mwezi wa kwanza. Sijakaa hata. Alafu wewe ndio huyo ushaanza kuniulizia mambo na do. Seriously.
Ukianza kusema hivyo, mimi nitaacha mama yako akufe. So akikufa hizo pesa zako basi zitakuja zimsaidie. Ah, si ati naongea vibaya, si ati naongea vibaya tu.
Tuna ripoti mbaya, mzee Julius ametuacha.
Mungu alinichanganya kwa simu anaona ngirngir. Akaja kusema acha nipige mimi, akapiga. Mzee babako tulikuwa na yeye sasa. Sikia kumsuku kiasi kidogo lakini akaingia box.
Nimekuita ujaribu kunisaidia. Hali yangu vile unavyoiona si mzuri. Msichana wangu alienda Saudia.
50K kufika jioni tuko nazo.
50K. Si ati jioni, muda dakika 10 15.
Ndio maana nakupendanga Peter Naja.
50,000.
Yaani nakuaminianga kwa mishoni zangu sikuachangi nje kwa sababu.
Eh. Kujenga plot sio kazi rahisi bwana. Lazima utumie akili.